Mkutano uliopita wa mwaka jana kulikuwa na maazimio 9. Ninafurahi ubunifu wa Wizara ya Madini. Wameyachukua maazimio yote 9. Wametengeneza jarida au chapisho ambalo nimeliona hapo mezani, ambalo limeonyesha yale tuliyoazimia kwenye mkutano uliopita na yamefanywaje kazi, na naamini yale ambayo mtayapata kwenye mkutano huu vile vile tutayatengenezea mpango mkakati kwa ajili ya kuyatekeleza. Na kwa hili nawapongeza sana Wizara ya Madini kwa kuja na mrejesho huo. Mkutano huu haupaswi kuwa mkutano wa kupiga picha, unapaswa kuwa mkutano wa kazi. Yale tunayozungumza leo, kesho tuone tofauti inatokea kwenye sekta yetu ya madini. Nimeona mada zinazohusu umuhimu wa madini ya kimkakati, yani critical and strategic minerals, mada ya masuala ya utunzaji wa mazingira. Mada hizi ni muhimu kutokana na uelekeo wa dunia wa kutaka kupunguza hewa ya ukaa kutokana na matumizi ya gesi inayozalishwa na mafuta ya dizeli na petroli kwenye magari.
Kauli mbiu ya mkutano huu ni Unlocking Tanzania's Future Mining Potential. Kauli mbiu hii imelenga kuweka mazingira yatakayowezesha kuvuna madini yaliyopo Tanzania kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ili kufikia hatua ya kuvuna madini, ni lazima shughuli za utafutaji wa kina wa madini husika ufanyike kwa lengo la kugundua mashapo yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Aidha, utafutaji wa madini unakuwa rahisi pale ambapo zipo taarifa za awali za kijiolojia zinazoashiria uwepo wa madini mbalimbali. Tanzania tumejaliwa kuwa na madini mbalimbali, madini ya vito, na hapa ndio nyumbani kwa madini ya Tanzanite, lakini vile vile madini ya ujenzi, madini ya viwandani, madini ya metali na nishati. Haya yote yanatakiwa kuendelezwa kwa manufaa ya ukuaji wa uchumi wa wananchi wa taifa kwa ujumla.